Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Akina mama, Bwana Yesu asifiwe sana. Hongereni sana kwa kuwa na ibada njema, kwa kuwa na kongamano zuri, kwa kuwa na kambi zuri ambalo naamini tumepona sana rohoni, tumepona sana mwilini na Mungu anaendelea kutuponya. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi najisikia vizuri kuwa hapa. Mimi ni mgeni kabisa kwenye eneo hili, lakini namshukuru Mungu mno. Nilipofika nilijihisi kama ni mwenyeji kwa sababu ya watumishi wa Mungu walivyonipokea, lakini mtumishi wa Mungu aliyekuwa akifundisha hapa, yeye hawezi kunifahamu na hata nikijieleza vipi hawezi kunifahamu, lakini mimi namfahamu. Wakati nikiwa msichana mdogo zamani, wakati nikiwa mwanafunzi wa chuo, nilikuwa na rafiki yangu mmoja, binti mwenzangu, ambaye alikuwa akinivuta katika mafundisho. Nilikuwa nampenda sana, tulikuwa tunamtumikia Mungu pamoja kwenye fellowship ya CASFETA. Kwa hiyo huyo binti alikuwa mara moja moja ananiambia twende Morning Glory kanisani kwetu, ambapo kanisani kwao ilikuwa ni TAG Ilala, ambapo nikisema hivyo labda ndo atakumbuka kwamba katakuwa kaliniona Ilala aka. Kwa hiyo huyu mama alikuwepo pale pamoja na mume wake, walikuwa wanamtumikia Mungu, na hata baadaye mimi niliendelea kujua yuko wapi, na alivyokuwa anaelezea hivi vitu alivyokuwa anaeleza hapa kama shuhuda kwa ajili ya kumtumikia Mungu, havikuwa vitu vigeni sana kwangu, kwa sababu yule rafiki yangu aliwahi kuniambia sehemu. Yeye hawezi kujua. Unajua wakati mwingine tunaongea kama tunamsengenya mtu hivi. Ah, huyu mama usimuone hivi, huyu mama mtoaji, wakati huo tukiwa wasichana wadogo. Kwa hiyo alikuwa akiniambia vitu ambavyo leo alikuwa anavisema hapa, lakini yule binti aliwahi kuniambia kwamba huyu mama anatupenda sana mabinti, anatutunza, ukienda kwake anakushauri, ana huduma, ana vitu kama hivyo na nini. Kwa hiyo mimi nilimfahamu kwa namna hiyo, japo sijawahi kuwa naye karibu sana, lakini niliwahi kumuona hapo. Na Mungu ambariki sana kwa mafundisho mazuri, na Mungu awabariki sana viongozi, wakurugenzi, katibu, viongozi wote wa kina mama kwa ajili ya kuandaa kongamano hili, kwa sababu limetukutanisha ili tuweze kujifunza na kufaidika. Unajua Mungu anatukusanya, anatufundisha kwa ajili ya faida yetu wenyewe. Yeye wala hana kitu ambacho anafaidika nacho. Ni sisi ndo tunapona, ni sisi ndo tunapata faida na maisha yetu yanakuwa bora na tunajisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu ninaitwa Sofia Samson Sanga. Mimi ni mtaalamu wa afya na magonjwa ya akili kutoka Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili au MUHAS, ni mhadhiri msaidizi. Nimeokoka, nampenda Yesu, namtumikia Mungu. Mchungaji wangu anaitwa Pastor Coleta Makukura. Nina familia, nimeolewa. Mungu amenisaidia kuwa na mume mzuri tu anamtumikia Mungu, lakini vile vile kuwa na watoto wawili ambao pia tunawaombea nao waje kuwa watumishi wa Mungu baadaye. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote, lakini leo kilichonileta hapa ni mimi kumtumikia Mungu pamoja na nyinyi, kwa kifupi tu kujifunza mambo ya afya, ambapo tutakuwa na somo letu huwa ni refu, lakini tutajifunza kwa ufupi. Cha msingi tupate vitu vya muhimu vya kutusaidia kuhusiana na afya ya akili kama ambavyo kiongozi ametangulia kusema. Na wakati anasema kwamba tutajua kama tuna akili au hatuna akili, nilishtuka kidogo kwa sababu hatutajua leo kama tuna akili au hatuna akili. Kuwa na akili maana yake ni kuweza kufanya vyote ambavyo umefanya. Kwa hiyo tayari una akili, lakini hii akili kuna wakati inaweza ikapata ugonjwa. Kuna wakati inaweza ikawa inaumwa, yani iko timamu kabisa, lakini unaumwa. Hata wale wagonjwa wa akili ambao huwa tunawaona barabarani wanafanya vitu ambavyo tunawaita majina mengi, labda vichaa na nini na nini, haimaanishi kwamba hawana akili. Ukimpatia hesabu anafanya vizuri. Ukimuuliza swali la taaluma yake kama yeye ni engineer anakujibu vizuri, lakini kuna kitu hakiko sawa kwake. Kwa hiyo swala la kuwa na akili ni jingine, lakini swala la kuwa na changamoto au ugonjwa wa akili ni kitu kingine. Kwa hiyo leo tutafahamu hiyo sehemu. Kwa hiyo somo letu la siku ya leo tutakuwa na masomo mawili, lakini nitayagawagawa katika namna ambayo tutayaelewa kiurahisi. Somo letu la kwanza tutajifunza leo kuhusiana na afya ya akili, familia na malezi. Afya ya akili, familia na malezi. Kwa hiyo siku ya leo tutajifunza afya ya akili, Familia na malezi katika sehemu ya kwanza, alafu kesho tutaendelea afya ya akili na malezi katika sehemu ya pili, ambapo tutajifunza vitu tofauti kidogo na vya leo. Jina langu nimesema naitwa Sophia Samson Sanga. Kwa hiyo tunapozungumzia afya ya akili, kuna mtu anataka kusema haya mambo sasa yanaingilianaje na kwenda mbinguni? Najua sisi tumeokoka, alafu hii safari ya kwenda mbinguni si lele mama. Huyu anataka kuleta nini? Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 2, Biblia inasema na washuhudia ya kuwa wana juhudi katika Mungu sana. Na washuhudia ya kuwa wana juhudi nyingi katika Mungu, lakini si katika maarifa. Kwamba hawa watu wanafahamu kwamba ili waende mbinguni wanahitaji kufunga na kuomba, wanahitaji kujaa Roho Mtakatifu, wanahitaji kujifunza maneno ya Mungu na kusoma Biblia na kwenda kanisani. Wanahitaji vitu tofauti tofauti. Lakini kuna kipengele cha maarifa ambacho hawa watu kuna namna moja au nyingine wamekipuuzia. Kwa hiyo naomba niwapongeze tena viongozi wa jimbo pamoja na wa taifa na wa kanisa la TAG kwa kutengeneza modality ya mafundisho kama haya, kwa sababu inasaidia sisi kutilia mkazo kipengele cha maarifa ambacho Mungu anasema anajua tuna juhudi nyingi katika kumtafuta, isipokuwa katika maarifa. Hapo ndio utakuta Mkristo ambaye ameokoka anasema mimi sihitaji kulala kwenye chandarua kwa sababu Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Maarifa ya kwa nini atumie chandarua au asitumie hayahitaji. Kwa hiyo ukimkuta Mkristo mzuri kabisa ambaye ananena kwa lugha vizuri, anaomba akiwa kwenye biashara yake, halafu amekaa, wateja wanakuja, hanyanyuki hata kuwakaribisha, hawapokei. Kama ni mama ntilie, haoni hata sababu ya kufagia, acha nzi wajae, wataletwa na Bwana, wateja wataletwa na Bwana. Haijalishi pakoje, mimi Mungu wangu ananipigania, nami nitanyamaza kimya. Na wateja hawaji. Na kinachofuata ni Jumapili kuanguka madhabahuni kwa ajili ya maombi. Wakisema wanaohitaji maombi kwa ajili ya kuinuliwa na Bwana, anakuja mbele. Wanaohitaji kutoa sadaka za kujiungamanisha na Bwana kwa ajili ya biashara zao, analeta ile kubwa, kama ambavyo mtumishi wa Mungu amesema yule mtu aliwahi kutoa mfano. Analeta sadaka kubwa na anakuja mbele, wakati nyie mmesimama, yeye anapiga magoti ili maombi yaende sawa sawa. Ana juhudi katika Bwana, lakini amekataa maarifa ya kusababisha wateja waje. Amekataa maarifa ya kuwasiliana tu na mteja. Amekataa maarifa ya kwamba anahitaji tu kufagia na kutandika kamkeka tu hivi ili wateja wakija wasione nzi wengi. Amekataa maarifa kwamba anahitaji alale kwenye chandarua. Amekataa hilo tu. Anasema haya magonjwa ni vita, ni vita. Yaani adui ananitafuta kwa sababu ya kipawa nilichonacho. Kwa ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa hiyo ukiona watumishi wa Mungu wameandaa mafundisho, halafu wanaruhusu mafunzo ya afya na mafunzo ya utoaji na mafunzo ya ujasiriamali na mafunzo mengine, uelewe kwamba ni Mungu anawatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anataka maarifa yatusaidie. Tunapokosa maarifa tunapotea. Biblia iko wazi. Tunapokosa maarifa tunapotea. Tunakosa baraka. Kuna vitu vingine hata havihitaji maombi. Kuna vitu vinahitaji ukaoge tu, hata havihitaji maombi. Kuna watu wengine wamewahi kukosa hata kazi kwa sababu tu hawajapiga pasi nguo. Sasa kupiga pasi nguo ulihitaji uombewe? Yaani watu walikuwa wanatafuta customer care service desk operator, mtu wa kukaa pale mbele kwenye deski la hospitali kwa ajili ya kukaribisha wageni. Wakaita watu kwa ajili ya interview. Halafu wakati tunafanyisha ile interview nilikuwa miongoni mwao. Mtu mmoja akasema, huyu dada anaonekana anajua lakini hayuko smart. Bas. Yaani huyu dada ana kauli nzuri, anaonekana atatufaa, lakini she is not smart. Mmeona nywele zake, mmeona viatu vyake, mmeona gauni lake. Mimi nikakumbuka tu kwamba gauni lilikuwa haijapigwa pasi. Vile vitu havihitaji maombi wala havihitaji kunena kwa lugha. Vile vinahitaji tu mtu aamke, ajue kwamba natakiwa nipige pasi, nivae viatu, Nivifutefute, sio vipya, nivifutefute nilivyo navyo. Sio nguo mpya, sio suti. Hii nilionao nipige pasi. Kwa sababu wale hawakusema amevaa nguo za thamani ya chini. Walisema muangalie muonekano wake. Kwa hiyo haya mambo yanayoitwa maarifa ndio kitu ambacho tunatafuta. Sasa kwa nini ninazungumza haya wakati nimesimama hapa kuzungumza mambo ya afya ya akili? Tujifunze kuhusiana na afya ya akili na tafsiri yake. Ndani ya tafsiri ya afya ya akili kuna mambo matatu. Tafsiri ya afya ya akili kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, sehemu ya kwanza inasema ni uwezo wa mtu kutambua uwezo wake yeye binafsi wa kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku. Uwezo wa mtu yeye binafsi kutambua uwezo wake alionao wa kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku. Uwezo wa mtu binafsi wa kutambua uwezo wake alionao wa kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku. Nafikiri hili somo litakuwepo kwenye mitandao. Kwa hiyo kama hatutaweza kuandika, tunaweza tukaenda tunalikechi huko tunalisikiza, kwa sababu maelezo ni mengi. Kwa hiyo tukienda tunaandika polepole tutamaliza saa 12 jioni. Na mimi ningependa kwenda na wakati, kwa sababu kuto kufuata muda pia ni changamoto ya afya ya akili. Sasa sehemu ya pili ya tafsiri ya afya ya akili inasema ni uwezo wa mtu kufanya kazi na kuzalisha. Uwezo wa mtu kufanya kazi na kuzalisha. Hiyo ni sehemu ya pili. Alafu sehemu ya tatu inasema ni uwezo wa mtu kuhusiana vema na jamii inayomzunguka au kuwa na mchango kwenye jamii inayomzunguka. Uwezo wa mtu kuhusiana vema na jamii inayomzunguka au kuwa na mchango kwenye jamii anayoishi, jamii inayomzunguka. Kwa tutaangalia sehemu moja moja. Sehemu ya kwanza, tunapozungumza uwezo wa mtu kutambua uwezo wake binafsi wa kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku, huo ni uwezo gani? Kwenye Biblia kuna mwanamke mmoja anaitwa Abigaili. Wangapi tunamfahamu Abigaili? Wachache. Wengine najua mnamfahamu, ila kwa sababu mnaandika mmeshindwa kuinua mkono. Abigaili, Biblia inamtaja kwamba alikuwa ni mwanamke mwenye akili njema. Muda hautatosha kusoma maandiko, lakini kwa wakati wako tu utaenda ukasome hilo andiko la Samueli wa kwanza sura ya 25. Utasoma ile sura yote. Samueli wa kwanza sura ya 25, mimi nitasoma tu ule mstari wa 3. Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili, na huyo mwanamke alikuwa ni mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbari ya Caleb. Tuachane na huyo jamaa anaitwa Nabali, hatutaki kumzungumzia sana leo. Lakini Biblia inapozungumza kwa habari ya Abigaili imetaja sifa zake nyingi, lakini mimi sihitaji habari ya kuwa mzuri wa uso, maana hapa kila mtu ni mzuri wa uso. Swala la uzuri, hata mimi mzuri, hilo alihitaji mambo ya kujadiliana sana, lakini uzuri wangu, akili ipo njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema alikuwa ni mwanamke mwenye akili njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati fulani nilikuwa nafikiria hizi Biblia zingekuwa zinakuwa revised, yani like unaweza ukaandika ukaenda ukaiandika tena. Mimi ningechagua kuandika hicho kipengele kwamba Abigaili alikuwa na afya njema ya akili. Abigaili alikuwa na afya njema ya akili. Kwa nini nasema alikuwa na afya njema ya akili? Hicho kisa utakisoma kwa wakati wako, lakini unafahamu mambo ambayo Daudi alikuwa amefanya, Nabali alikuwa amemfanyia Daudi, na kitu ambacho Daudi alikuwa amekusudia kufanya kwa Nabali, alikuwa amekusudia kumpa adhabu ya kumwangamiza. Lakini Abigaili kwa sababu ya akili njema alisababisha wokovu kwenye nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapozungumza uwezo wa wewe kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku, nataka ufikirie kisa cha Nabali pamoja na Abigaili mke wake. Nataka ufikirie kwamba unapokutana na tatizo huwa unalifanyaje? Ndio uwezo wako wa kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku. Wangapi wamewahi kukutana na changamoto za maisha ya kila siku? Wengi, eh? Wangapi wanadaiwa? Au nyinyi mnakopesha hamtakopa?
Wale ambao tunadaiwa tunyoshe mikono. Mimi ninadaiwa, tuko wachache, hata huku nyuma wako wachache, hata mama mchungaji anadaiwa. Tunaodaiwa tupo. Kudaiwa ni kitu cha kawaida. Wala usikemee kwamba kwa nini benki wananidai. Navunja roho ya kudaiwa na benki. Utakopa tena. Hata vikoba, kama hujakopa kakope, uendelee na maisha. Ufanye na kazi, ufanye biashara, mambo yaende. Lakini unapokopa halafu wakati wa kulipa ukaanza kuona kama unaonewa, hiyo ndio changamoto ya afya ya akili inapoanzia. Wakati mtu anapitisha vitenge pale ofisini kwako, pale kwenye biashara yako, pale nyumbani kwako, ukavitamani. Naomba na hichi. Hiki nacho siwezi wewe mimi hiki hata hiki siwezi kukia, ukachukua vyote sita. Akina mama wanaguna, lakini wanajua tunavyofanyaga. The moment umeagiza mtu akuletee kimoja, amekuja navyo vitano, unasema Mungu wangu, hivi vingine pia navyo siwezi kuviacha. Mbona hata kama kina rangi kama ya kwangu? Unachukua vyote sita. Usijali, tutaelewana tu, nitakupunguzia na bei, nitakulipa taratibu. Lakini siku akiwa anakupigia simu, uwezo wako wa kukabiliana na ile changamoto unaanza kuonekana hapo. Kuna mtu akipigiwa hiyo simu, anachokifanya ni kuikata na kumblock yule mtu. Na mwingine anapokea na kumwambia, yani 100,000 tu ndo tunyimane raha duniani. Mwingine hapokei ile simu kabisa, anamblock yule mtu, anamfuta kabisa kwenye mawasiliano yake, kisa anamdai. Kisa anadaiwa kitu ambacho alikopa akiwa na akili zake timamu kwa kupenda. Na wakati anadaiwa kitenge kingine ameshona amevaa. Yaani wakati ile simu inaingia na ukijitizama una kitenge cha yule mama. Kuna kitu hakiko sawa. Uwezo wako wa kukabiliana na hiyo changamoto hauko sawa sawa. Hauko sawa sawa. Unadaiwa na mtu, unabadilisha njia ya kupita. Unahama mtaa. Na umeokoka, unampenda Yesu na mbinguni hutakosa kwenda, lakini una changamoto ya afya ya akili. Maana mbinguni unaweza ukaenda saa hiyo parapanda inalia, wewe uko kwenye toba, hujalipa deni, lakini mbinguni utaenda. Lakini una changamoto ya afya ya akili. Kuna kitu hakiko sawa kwenye uwezo wako wa kukabiliana na hiyo changamoto. Nimetoa mfano wa changamoto ya deni kwa sababu ni suala ambalo ni mtambuka, linatuhusu wengi. Linatuhusu wengi. Kama haudaiwi na mwenye nyumba wako, unadaiwa vikoba. Kama haudaiwi vikoba, unadaiwa dukani kwa Mangi shilingi 3,000 ya mkate. Kama haudaiwi dukani kwa Mangi, unadaiwa hicho kitenge cha sare. Kama haudaiwi hiyo, unadaiwa fungu la 10. Kama haudaiwi fungu la 10, unadaiwa mchango wa WWK. Kuna kitu unadaiwa. Unakabiliana vipi na hiyo changamoto? Au ndo ukimwona mama mwenyekiti unasema yule anakuja? Changamoto ya afya ya akili. Changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo changamoto ya kudaiwa ni mtambuka. Inatuhusu sisi wote. Sisi akina mama tunakopa, tunakopa mpaka nywele tulizosuka. Unasuka unasema nitakumalizia hela, nitakupitishia. Sawa, umependeza, hajakunyima. Lipa basi. Lipa. Unapoacha kulipa na kuzunguka zunguka ni changamoto unatengeneza. Kudaiwa ni changamoto, lakini kudai ni changamoto pia. Unapomdai mtu unateseka. Fikiria hapa kwenye kongamano huwa umetukopesha vitenge, halafu unatudai hatukulipi, na unatuona tuko hapa mbele tunaimba kwaya kati kati na kitenge chako ya mabwana, unasema halafu kitenge changu kile mimi. Yesu akirudi uendi. Inakutengenezea wewe unayedai changamoto. Unamdai mtu mpaka unamuelezea shida zako ili akulipe. Naomba unilipe hela ili nikamuuguze mama. Yaani unamuelezea mtu tatizo ili akulipe pesa. Kwa hiyo kudai na kudaiwa, madeni yanatengeneza changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kama unaweza kuyaepuka madeni, yaepuke. Lakini kama ni lazima kukopa na kuchukua kitu kwa mtu, chukua, lakini hakikisha unaepuka hiyo changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Changamoto ziko nyingi, changamoto za mahusiano. Wengine ni mabinti wako hapa, bado Mungu hajawajalia kupata ndoa, lakini walipopata yule ambaye alikuwa anakaribia kabisa, yani almost, Yuko pale kabisa, unaona ehe, hapa tunaelekea. Na wengine hawako hapa, wako huko makanisani, mtaenda mkawasaidie, maana hawajaja kwenye kambi, wanaona aliwahusu. Alipoona huyu mtu anakaribia kabisa, akajitia moyo kwa Bwana kwamba sasa hivi karibu tutakula ubwabwa. Kuna wakati mabinti wanapataga ujasiri, wanasimama mbele madhabahuni kutoa sadaka ya shukrani. Namshukuru Mungu, mwaka huu hautaisha nitaolewa. Kwa sababu ameona wingu. Sema wingu. Ameona wingu. Halafu ghafla lile wingu linatolewa na upepo. Sisi wote ni akina mama hapa, huenda katikati yetu kuna watu waliowahi kupitia hiyo changamoto. Wingu likatolewa na upepo. Hata akina baba ambao wanasikia nao pia waliwahi kukutana huenda na hiyo changamoto. Sasa unakabiliana nayo vipi hiyo changamoto? Kwamba sasa hili wingu limeondoka, haina haja ya kuishi. Kama mnasikia mtu amepoteza maisha, amejinyonga, amejirusha kutoka ghorofa ya 8, mwanafunzi sijui wa chuo kikuu UDOM sijui kafanyaje. Unasikia hizo habari kwa sababu ya mahusiano. Ni hiyo changamoto ya kushindwa kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku. Kwa hiyo uwezo wako katika hilo eneo umekuwaje? Unapokuwa unamcha Mungu, unapokuwa umeokoka, Mungu anakutengenezea kitu kinaitwa uthabiti. Ambapo mimi nikiwa naongea na haya nikiwa nafanya mafunzo ya afya ya akili kwa Wakristo ambao wanamjua Mungu, huwa naongea lugha tofauti na nikiwa nafundisha kwenye halaiki nyingine duniani. Kwa nini huwa naongea tofauti? Kwa sababu hawa Wakristo wana kitu cha ziada cha kuwakinga. Dada ambaye ameokoka akikutana na mtu ambaye amemwacha katika mahusiano, atajisemea moyoni hakuwa wa Mungu. Mpango wa Mungu sio huu. By the way, huenda huyu mtu angeniacha kwenye ndoa. Kwa hiyo afadhali Bwana amenionyesha mapema. Akanena kwa lugha, akainua mikono juu hivi. Mkamwona na Jumapili kwenye kwaya kama kawaida. Mpaka mnasema huyu ndo aliyeachwa, ndo yule aliyeachwa. Hana tatizo. Lakini unapokosa tumaini, amesema mtumishi, unapokosa tumaini, unapokuwa nje ya Kristo, unasema tu ameniacha, ameondoka na moyo wangu. Sasa moyo nimebaki bila moyo. Kweli umebaki bila moyo, lazima usitishe maisha. Kwa hiyo jinsi ya kukabiliana na changamoto kama hizo na nyingine nyingi, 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 nyingi zinaeleza afya yako ya akili ikoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu ya pili ya hiyo tafsiri nilisema imesema ni uwezo wa wewe kufanya kazi na kuzalisha. Uwezo wako na uwezo wangu wa kufanya kazi na kuzalisha. Mtumishi wa Mungu amezungumza hapa wakati anafundisha kwamba ili tupate kitu cha kuwapatia wahitaji, unakipata wapi? Unaenda kuomba au unaenda kukopa? Kwa sababu ni lazima uwasaidie wahitaji. Yaani wahitaji unatakiwa kuwasaidia. Sasa unatoa wapi cha kuwapa wahitaji? Unaenda kukopa? Kwamba jamani, naombeni mnikopeshe sukari, nataka niwape watu pale wahitaji. Ni lazima uwe navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima uwe navyo. Sasa unakuwa navyo kutoka wapi? Uwezo wa wewe kufanya kazi na kuzalisha unaeleza afya yako ya akili ikoje. Kila mama ni muhimu kujishughulisha. Najua hili somo litakuwa limeshazungumziwa. Kila mama ni muhimu kujishughulisha. Na tunapozungumzia uwezo wa kufanya kazi na kuzalisha, hatumaanishi kuwa umeajiriwa tu, kwamba umeenda ofisini, umefanya kazi mahali fulani. Huko kuna namna ya kupima uwezo wako wa kufanya kazi na kuzalisha, kwa sababu kama wewe ni daktari, tunategemea ukiingia kazini ufike uwaone wagonjwa, uwafanyie vipimo, uwapatie dawa, uwatibu, ufanye vitu ambavyo tunategemea ufanye. Lakini kama utafika ofisini afu utabonyeza tu, si umeokoka? Unaingia na Biblia yako ofisini, unasema leo najisikia kumlingana Bwana. Uko ofisini na wagonjwa wako kwenye foleni wanakusubiri. Unasema leo najisikia kumlingana Bwana na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mpaka ya 8. Nataka nisome yote hii alafu baadaye niingie kwenye maombi. Ni saa 2 asubuhi. Kuna kitu hakiko sawa kwenye afya ya akili. Kuna kitu hakiko sawa kwenye afya ya akili. Kwa sababu utamaliza kusoma sura zako 8, utaingia kwenye maombi, itakuwa tayari ni saa 3, utaomba mpaka saa 4:30.
Wagonjwa wamekaa kwenye foleni wanakusubiri, unamlingana Bwana. It is very good, uko sawa kabisa, lakini haufanyi unachokusudiwa kufanya, kwa sababu ungeweza kufika na kusema Bwana nitangulie, naomba nisome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza, nisome andiko langu, alafu ukaomba dakika 5, ukaifunika ofisi yako na kazi yako kwa damu ya Yesu, ukajikabidhi mikononi mwa Mungu. Mgonjwa namba 1 aingie. Halafu mchana saa 7 wakati wengine wanaenda kula kwa sababu uko kwenye maombi, ukatumia tena dakika zako 20 badala ya kwenda kula ukaingia kuomba na kusoma neno. Hiyo ingekuwa ni kitu cha maana kuliko kuomba masaa 3 ambayo ulitakiwa kufanya kazi. Kwa hiyo uwezo wa wewe kufanya kazi na kuzalisha, unazungumzia afya yako akili ikoje. Lakini wako watu ambao wanashinda kanisani. Hapo karibu mtanirushia mawe mfikiri sijaokoka. Kuna watu wanashinda kanisani Jumatatu mpaka Jumapili. Na wengine wanaenda kwa wachungaji kuomba hifadhi. Mchungaji, mimi naomba niwe nakaa hapa hapa. Anaenda na mkeka wake. Kwa hiyo anakuwa pale kanisani kama anafagia fagia hivi, kama afagii fagia, yani hamuelewi. Yuko kanisani haelewi anachofanya. Anashinda hapo. Wenzio wanabeba zege. Wewe uko kanisani kweli? Wenzio wanapika vitumbua, wanachoma vitumbua, wanafunga sabuni kwenye mifukofuko, wanasambaza, wanashona cherehani, wanafanya mpaka vibarua vya kufua nguo kwenye majumba ya watu. Wanafanya kazi. Maana kazi ni yoyote. Kazi ni yoyote. Wewe unasema mimi niko nyumbani mwa Bwana, Bwana atanitokea tu. Hakutokei. Sana sana utapata changamoto ya afya ya akili kubwa mno. Kwa sababu atakudisappoint Mungu. Yaani Mungu hata kutokea, kwa hiyo utapata sonona. Utaanza kusema Mungu hayupo. Kwa wakati huo kweli hayupo. Mungu anafanyaje kazi na wewe umeshinda kanisani unazunguka tumo kwenye mabenchi? Kwa hiyo kila kitu kina muda wake. Hata kama umeamua kushinda kanisani weekend yote, shinda kanisani. Jumatatu ni muda wa kazi, Jumanne ni muda wa kazi, saa 10 ni muda wa ibada, au nyinyi mna ibada za Jumatano, saa 10 ni muda wa ibada, nenda ibadani. Kwa sababu muda wa ibada unapofika afu ukaendelea kufanya mambo yako, pia tunaanza kupata wasiwasi na afya yako ya akili. Kama Jumapili tunategemea tukuone kanisani saa 2 asubuhi, halafu wewe tukakuona ndo kwanza unatandika mkeka unaanza kusukuma chapati. Umejifunga na kanga ya hapa na dela. Umevaa na kofia ile ya nani ya kuzuia nywele zisiingie kwenye nani. Saa 4 asubuhi wenzio wanaimba kati kati ama bwana, wewe unasukuma chapati. Kuna kitu pia hakiko sawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo uwezo wa kufanya kazi na kuzalisha unapimwa katika maeneo yetu kulingana na kile ambacho tumejaliwa kukifanya. Kama una saluni, huu mfano naupenda sana. Naona wadada wengi wamesuka nywele hapa. Kwa hiyo huenda mtakuwa mnamiliki visaluni. Kama una kasaluni kako Mungu amekujalia, halafu unajisemea ndani ya nafsi yako, unajua haya mambo ya kuamka saa 11 ni ya wale walioajiriwa. Mimi bwana, mimi najiamkia muda ninaopenda. Mimi ni bosi wa mimi mwenyewe. Kwa unakuta mtu saa 5 hivi ndo anajikongoja kwenda kwenye saluni yake. Yes, ndo bosi wa yeye mwenyewe. Akifika analivuta ile dude saa 5. Maduka mengine ya Wafilisti yalishafunguliwa tangu saa 11 walivyotoka kwenye swala. Yako wazi kabisa. Mtu anauza mayai tu lakini alifungua tangu saa 11. Halafu amefungua mtu saa 5, anadeki kivivu vivu kama hataki hivi. Akimaliza anachukua kikoi kimoja anakitandika pale nyuma ya nani yake hapa, kama ndo hapa kwenye saluni kwa nyuma hivi, anafungulia feni spidi ya mwisho, analala kwenye kile kikoi. Huyo ni mtumishi wa Mungu mzuri tu. Halafu mteja anakuja kwa huku, anafika anauliza, habari za saizi? Wenyewe. Jamani, upo hapo ndani mpo? Msusi. Unaitika kutokea kule chini, unyanyuki. Eti hapa mnasuka ebo ebo, hatusuki. Anaondoka. Umemjibia kule. Sasa nikwambie, kwa mbele tu kidogo hapo kuna saluni na hawasuki ebo ebo, ila utaenda ukamkute. Wewe umesema usuki. Akifika pale mbele anakuta kuna mama amekaa. Karibu, umependeza, unataka kusuka eh? Nataka kusuka ebo ebo jamani. Sisi hapa kwetu hatusuki ebo ebo, lakini tuna hii design kama ebo ebo, tena hii ya siku hizi. Hii imekuja siku hizi, ukisuka hii ona. Ona.
Utakuwa kama huyu hapa, ngoja nikuonyeshe na rasta zenyewe ambazo nitatumia kukusuka. Yaani ukisuka kama hizi, unaona ehe. Bei nitakufanyia kama ile wewe ulikuwa na shilingi ngapi? Ah, mimi nilikuwa tuna 12,000. Njoo, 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 njoo. Njoo. Kaa hapa. Unapenda feni au upendi feni? Au tukae hapa babani wewe unaangalia watu wanaopita. Wewe umelala, imefika saa 7 unataka chipsi. Unavuka kwenda upande wa pili kununua chips, unaona yule mteja wako yuko anasukwa pale. Sio ebo ebo lakini anasukwa. Sasa kwani alikuwa anataka nywele gani yule naye? Huyu jirani ananiibia wateja, adui ameingia kazini, kwa jina la Yesu navunja ripa sata raba baba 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 baba. Herererererere. Yesu! Yesu! Wakikuona unavyoomba utafikiri unaomba cha maana. Kumbe changamoto yako mwenyewe. Uwezo wako wa kufanya kazi na kuzalisha haupo. Bwana Yesu atusaidie sana. Pamoja na mambo mengine yanayofanana na hayo. Kwa hiyo uwezo wa kufanya kazi na kuzalisha unategemea unafanya nini. Hata mtoto mdogo kabisa kama hao mnao beba beba hao, uwezo wa kufanya kazi na kuzalisha kuna namna unapimwa. Ndio maana mtoto akizaliwa cha kwanza anatakiwa afanye nini? Asipolia eka eka. Unabaki hospitali mwezi mzima, wanasema akulia, yuko kule neonatal unit wamemweka sijui kwenye oxygen, hajalia bado. Mpaka alie ndo mtatoka mle. Kwa nini? Ndo kazi yake ya kwanza. Uwezo wake wa kufanya kazi ni kulia. Kabla hujadischargiwa daktari atakuuliza mtoto wako amepata choo? Choo kina umuhimu gani jamani, si atapatia nyumbani? Tupime uwezo wake wa kufanya kazi. Kama amenyonya lazima atoe. Kwa hiyo anapokuwa mchanga uwezo wake mtoto wako ni kula na kunywa. Akina mama mko hapa, wengine mmeacha watoto nyumbani labda kwa sababu mnakuja na kurudi. Ukirudi jioni ukafika ukakuta maziwa ya mtoto yako vile vile. Pampers za mtoto au nepi za mtoto hazijatumika kabisa, ziko vile vile. Utamshukuru Bwana kwamba hakika mwanangu anajua bajeti, anajua wakati ninaopitia. Yaani mtoto wangu anaelewa mama yake niko kipindi gani, hajatumia maziwa kabisa. Si utagombana na uliyemwachia kwamba kwa hiyo ulishindwa kabisa kumlazimisha mtoto. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wake wa kufanya kazi na kuzalisha unaupima kama amekunywa maziwa, halafu ukiona nepi zimejaa kwenye kamba, wala ulalamiki. Unasema leo katakuwa kamekojoa, kamejisaidia, hivyo. Kwa sababu ndo uwezo wake wa kufanya kazi na kuzalisha. Anavyoendelea kukua ndo hizi eka eka za kuwakimbiza mara mwashike, usiende huko mbele wanahubiri, usije ukaa huku. Ndo uwezo wake wa kufanya kazi na kuzalisha. Akiwa akimbii kimbii hivi tena hospitali wewe utaenda. Akiwa akimbii kimbii hivi, wewe mwacha akimbie kimbie tu mpaka muda mwingine vinavunjika miguu, mnalazwa. Zote hizo ni katika kupima uwezo wa kufanya kazi na kuzalisha, ndo viajali vinatokea. Akianza kwenda shule, uwezo wake wa kufanya kazi na kuzalisha utapimwa huko. Na haupimwi kwa yeye kuwa wa kwanza darasani. Haupimwi kwa yeye kuwa wa kwanza darasani. Unapimwa kwa uwezo wake yeye binafsi. Haupimwi kwamba watoto wote wamepata hesabu 100, huyu wakoko kapata 70, uwezo wake uko chini. Sio maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio maana yake. Maana yake kwa uwezo wake yeye huenda alipaswa kupata 70. Amepata 50, uwezo wake wa kufanya kazi na kuzalisha huko vizuri. Hatufanani. Wangapi walikuwa wanapata 100 ya hesabu hapa? Wale ambao walikuwa wanapata 100 ya hesabu? Waliowahi kupata 0 ya hesabu? Hamna mtu aliyewahi kupata 0 ya hesabu kasoro mimi peke yangu. Mnaona tabu kunyosha? Nyosheni, mimi niliwahi kupata, frankly speaking, 0. Yule kule nyuma mmoja, tuko wawili watatu. Haimaanishi kwamba hauna akili, eti sina akili mimi. Yaani kwa haraka haraka tu. Na niliwahi kupata 0 ya hesabu. Kwa hiyo uwezo wa mtu kufanya kazi na kuzalisha, kwa mfano kwa mtoto, uwezo wake wa kiakili haupimwi kwa amepata ngapi. Walimu hapa watakuwa wananiambia, unatuambia nini? Ngoja niwaache kwanza. Walimu hapa nitawachanganya. Tukiingia kwenye somo la malezi, kwenye kipengele cha malezi tutajifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu ya tatu ya hiyo tafsiri, sehemu ya tatu ya hiyo tafsiri ya afya ya akili inasema ni uwezo wa mtu kuhusiana vema na jamii inayomzunguka, au uwezo wa mtu kuwa na mchango katika ile jamii inayomzunguka au ile jamii anayoishi nao.
Wewe haukai peke yako wala hauishi mbinguni. Wangapi wanaishi mbinguni, wako paradiso kwa Baba? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kina mama. Bwana asifiwe wanawake. Haleluya. Mbinguni bado hatujaenda. Mwambie jirani yako bado hatujaenda mbinguni. Yaani safari bado. Maana tangu wakati ule waseme Yesu anarudi huko malangoni, mpaka leo hatujamuona na tunamsubiri na tuna matumaini. Kwa hiyo hatujui ni lini, kwa hiyo bado tupo. Tupo mpaka lini hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaishi na watu, unaishi na jamii. Mtaani kwako una majirani. Kwenye biashara yako unapofanya biashara zako za genge, cherehani, duka, una majirani zako. Ofisini kwako ambapo unafanya kazi wewe kama daktari, mwalimu, vyovyote kazi yote ambayo unafanya, una watu ambao unafanya nao kazi. Kwenye huduma unao watu ambao unafanya nao kazi, kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna mama wenzio, kuna hao watu. Kwenye kwaya una wanakwaya wenzio hao ambao mwingine soloist, mwingine hajui kusolo bado, mwingine ndo mko tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila sehemu unaoishi kuna jamii ya watu. Kanisani kuna chama cha kina mama, cha wanawake. Mtaani sijui kuna chama sijui cha wanawake, mtaani kuna vyama. Jamii tofauti tofauti. Sasa hiyo jamii wewe inakufahamuje? Inaeleza afya yako ya akili. Wakati fulani watu wanaweza kawa wanakutafuta tu, wanataka kwenda nyumbani kwako. Alafu mtu akifika akisema tunamuulizia dada fulani anakaa huku anasali kanisa la TAG pale pale njia panda ya Kilosa. Mtu mmoja aseme, yule ambaye huwa asalimii watu. Kwa hiyo ni rahisi sana watu kufika nyumbani kwako, si ndio? Ila wamefikaje? Vibaya. Umekuwa identified vibaya. Lakini watu wamefika, imesaidia jamani, au haijasaidia? Situiache hivyo iendelee kusaidia. Uhusiano wako na jamii inayokuzunguka. Hata ukija ofisini kwangu ukasema namuulizia dada mmoja anaitwa Sofia, nasema yule dada anairinga. Dada mmoja anajisikia sikia hivi, ndio huyo unamuulizia, atakuwa ndio huyo. Sofia tunaye mmoja tu. Kuna dada fulani anajisikiaga sikiaga, atakuwa ndio huyo. Unanipata. Sasa umenipataje? Na mimi nikija, wow, mtumishi umetoka Kilosa umekuja, jamani, wao wao. We muone unasema, sasa mbona wamemtambulisha vile? Mbona wamesema, kwani wametanguliza yale maneno? Lakini kuna watu pia wanajulikana kinyume chake. Ukifika kusema namuulizia yule mama mtu wa watu, yule mama mcheshi, yule mtumishi wa Mungu, yule dada, yule dada anampenda, yule dada na Mungu wake, we hadi hawezi kuelezea. Anasema dada ni mtu wa watu. Yule dada uwe na shida gani asikusaidie? Kwa mfano unafikiri ukienda mtaani kwa mama mtumishi Tabata, ukajaribu tu kuulizia, namuulizia mama fulani, lazima utapata zile sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watamtambulisha kwa matendo yake. Watasema si yule mfugaji ambaye tunakunywaga maziwa wote humu, tumekunywa maziwa yake. Hamna mtu hajanywa maziwa yule mama. Utaambiwa hivyo. Kuna wakati fulani kwenye mtaa naoishi alifariki mtu mmoja, and then wakati tunarudi jioni tulikuwa tuna taarifa kwamba amefariki, alifia India na nini. Kwa hiyo tulikuwa tunajua huyo mtu amefariki. Lakini jioni wakati tunarudi kuna kama kilomita 2 hivi za kutoka kwenye barabara ya lami kuingia nyumbani kwetu. Tukakuta ile barabara imefungwa. Tukaanza kujiuliza kwa nini pamefungwa? Pamewekwa utepe kabisa, ni kwamba haturuhusiwi kupita. Magari yani haruhusiwi kupita. Kama unataka shuka, tembea kwa mguu, gari iache huko unakoiacha. Sasa tukaanza kujiuliza kwa nini wamefunga? Mtu mmoja akasema tumefunga kwa sababu kuna msiba wa fulani. Tulipokumbushwa kwamba ni huyo mtu aliyefariki ni fulani, wote tuliacha. Yani tulikuwa tunafanya kama maandamano hivi. Na kwa bahati mbaya tulikuwa hatuelekei nyumbani. Yaani tunaenda njia hiyo hiyo lakini tunaelekea msibani. Hukuwa na ratiba ya kwenda msibani, ila ndo tunaelekea huko. Ni jioni saa 12. Kwa nini tunaelekea huko? Kwa sababu wamesema kuna maandamano ya kupokea mwili wake anatoka airport. Kwa hiyo wote tunaelekea na hatulalamiki.
Hamna mtu anayesema jamani, yani watu kusema tuko wenyewe yule mzee, yule mzee acha tu jamani twende. Yule mzee, kwa jinsi yule baba alivyokuwa, mimi yule baba aliwahi, we achana na hilo lako, mbona lako dogo, mimi yule baba, we mbona hicho chako hajakusaidia? Mimi hapa na watoto, we hilo lako mbona dogo. Tunatambishiana, tunalingishiana. Mimi nakumbuka wakati tumehamia kwenye huo mtaa tukiwa wageni kabisa, na mume wangu siku moja wakati tunatoka nyumbani twende kazini, tulikuwa hatuna usafiri. Halafu tukafika sehemu mvua ikawa inanyesha kubwa. Kwa hiyo tukawa tumesimama kwenye sehemu tumejiegesha hivi tunasubiri pikipiki zije, lakini pikipiki haziji kwa sababu barabara ni ya mfinyanzi. Kwa hiyo tukawa kwenye wakati mgumu tu, akatoka huyo baba na gari yake, pikipiki moja ikawa imekuja imesimama mbele yetu, ndio tunaanza kudiscuss nayo kwamba tupande wote wawili kama mshikaki au ampeleke mmoja arudi afu aje amchukue mwingine. Wakati tunajadiliana, yule baba akasimama pale na gari yake, akasema mnaelekea wapi? Tukamwambia tunaenda kazini. Akasema hebu mpeni huyo bodaboda pesa yake ambayo mliplani kumpatia, halafu nyinyi muingie kwenye gari. Tafsiri yake ni nini? Yule dereva bodaboda asikose riziki yake ambayo alikuwa anataka kuipata, halafu nyinyi ingieni kwenye gari. Tukashukuru, tukampa yule bodaboda shilingi 2000, maana ilikuwa ni 1000 moja. Halafu tukaingia kwenye gari. Tukakaa nyuma, tukawa tunawaza hatuwezi, hatujamzoea, hatumfahamu. Akasema ninyi ni akina nani? Tukajitambulisha. Mnafanya kazi wapi? Tukamueleza umbali wa karibu kilomita 30. Akasema nitawapeleka mpaka kazini kwenu. Tukamuuliza kwani unafanyia huko? Akasema hapana, hii mvua hamwezi kuanza kuhangaika tena na daladala. Kumbuka hatumfahamu. Kwa hiyo akatupeleka, akatushusha, tukawaza labda alikuwa na mishe zake mjini, huyo atakuwa alikuwa na mishe zake mjini, tunaambiana na mwenzangu, huyu mzee atakuwa na mambo yake mjini huko. Lakini alipotushusha tukaona anaizunguka roundabout huyo anaondoka. Hajaingia kwenye ofisi nyingine yoyote. Kwa hiyo hicho kitu kilibaki mioyoni mwetu. Hakuna kingine alichowahi kutufanyia, ni hicho kimoja kilibaki mioyoni mwetu. Kwa hiyo hiyo siku wakati tumepata taarifa za msiba, tunaenda tunasimulia na yule mzee, mimi aliwahi, wewe aliwahi kukubeba tu, mimi aliwahi kunipeleka sijui mpaka, mimi aliwahi kunipa hela, mimi aliwahi sijui kufanyaje. So matendo yake yakawa ndio yanazungumza, jamii inamfahamuje mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baadaye tulikuja kugundua yule baba alikuwa ameokoka. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu tunapopata hizo sifa nzuri za kututambulisha huko mitaani. Kwa hiyo mahali ambapo unaishi, hakikisha jamii yako inakufahamu vizuri. Inakufahamu, sio ufe, hatuzungumzii mtu aliyefariki ndo aanze kusifiwa. Saa hivi tukiwa tunakuulizia, wasiseme yule mama katiza uwanjani kwake uone. Sikuna watu wana hizo sifa. Unaambia kwa yule mzee, unataka. Kuna mzee mmoja niliwahi kuwa nimepanga nyumba mtaa fulani Mabibo huko mjini. Yule mzee alikuwa muda mwingi yani ananoa panga, yani muda mwingi yani ananoa tu panga pale nje, yani mpaka unajiuliza kwani anakatakata vitu gani? Lakini tukaja kufuatilia ni kwamba hataki hata kuku akatize uwanjani kwake. Kwa hiyo kuku ni viumbe ambao hauwezi kuwa control. Ukishawafungulia tu wanatoka toka. Kwa kuwa kuna jirani mmoja anafuga kuku, kwa hiyo akienda hivi anamshika, anamfyeka afu anamrusha huko nje. Sio kwamba anamla. Kwa hiyo alikuwa na hiyo sifa. Lakini mimi nikiwa namwangalia tangu wakati ule, niliwahi kumwambia mwenzangu, nikamwambia hii tabia kuna kitu hakiko sawa kwenye afya yake ya akili. Kuna kitu hakiko sawa. Na kwa bahati mbaya alikuwa ni mgonjwa kweli, ambaye amekuwa ni mgonjwa wa kudumu, wa kudumu na kudumu tena. Kwa hiyo uhusiano wako na jamii unaeleza vitu vingi. Kanisani nimesema ni mahali ambapo tuna jamii. Tuna watu ambao wanatuzunguka. Kama kuna tangazo limetoka, akina mama wote tubaki. Makatibu mpo? Makatibu wa WWK wanyoshe, maana mimi ni katibu wa kina mama kanisani kwangu. Unaweza ukasisitiza kina mama wote tubaki, wanawake wote tubaki. Siku moja niliombwa na katibu wa kanisa, hebu njoo uelezee hapa mbele unataka wabakije, maana wa mama wenu hata mkiwaambia wabaki hawabaki. Nikasema jamani, wanawake wote naomba msimame. Kama umevaa gauni au sketi naomba usimame, kama umesuka nywele au hata kama yani kama unajijua wewe ni mwanamke simama. Naanza kutoa hayo maelezo ili mtu asije akajichanganya akajisahau. Maana kuna kupitiwa eti. Siwezi ukapitiwa ni mwanamke mwanaume. Kwa nikatoa maelezo ya kina ili watu wasimame. Nikasema hivyo tulivyosimama, ibada ikisha msitoke kwenye ule mlango, tuna tangazo maalum, naomba tubaki akina mama. Lakini unaona kuna mtu mchungaji akisema amen, Anaondoka kama anaenda msalani hivi, kapochi kake amekabeba kwa mbele hivi, huyo amepotea. Huko kwenu hawapo? Isije ikawa ni kwetu tu ndo nateseka. Na wewe unafanya hivyo pia? Kuna mara moja moja unafanyaga eh? Kuna mara moja moja bwana unafanyaga, sio? Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kwa mara moja ukifanya, watu wote watasema leo alikuwa na dharura. Labda alikuwa na wageni, mama mchungaji tumsamee jamani. I mean huyu mama, maana mama wachungaji wenyewe wanabakigi. Leo labda alikuwa na, mara ya pili watasema yeye labda na leo tena alikuwa na dharura. Lakini mara ya tatu, ya nne na ya tano wakiwa wanakujadili mahali pengine watasema yule ambaye huwa abaki hata tukitangaza. Tayari umeshapata identity. Yule ambaye hata mngesisitiza vipi hakusanyiki. Kuna watu watoi michango. Jamani, kuna 2,000 ya kumtegemeza mama mwenzetu alipata tatizo. Anaingilia huko anatokea kule. Mtaani kuna 2,000 jamani, kuna fulani kafariki, waache wafu wazike wafu wao. Hatoi mchango wowote. Kwa hiyo akiwa anatafutwa huyu ni rahisi kumpata. Mtaani wanasema tu yule dada ambaye hatoagi michango, chap, umeshapatikana. Bwana Yesu atusaidie sana. Uhusiano wako na jamii inayokuzunguka. Kuna siku nilikuwa nawafundisha wafanyakazi wa TRA, wakati nawapa hii concept wakasema yule ambaye haendagi kwenye misiba, yani mfano wa mwanamke ambaye hahusiani vizuri na jamii. Wakasema yule ambaye huwa haendi kwenye misiba. Mmoja akasema hata akija kwenye msiba asaidii kupika. Kumbe unatakiwa uende afu usaidie na kupika. Mambo ni mengi jamani, tujichanganye. Si hauwezi kusonga ile jungu kubwa la wali, lile la ugali. Si hauwezi kama mimi, make mimi ile kubwa la ugali nitakudanganya. Mimi huwa nakimbilia cabbage ziko wapi? Nakimbilia cabbage zangu. Nachukua kabeji zangu nakaa nazo kwenye kistuli kama hapa. Kabeji zote nimekaa nazo. Mtu yote asiguse kabeji zangu hizi. Hii kazi ya kabeji ni ya kwangu. Ugali siuwezi. Kwa nakata kabeji, nakata kabeji, nikimaliza nakata karoti na nitaipika. Maana yake nini? Jamii ione nilipika. Japo jamii inajua ukisonga ugali ndio umepika, lakini angalau tulimuonaona pale kwenye kabeji kidogo kama alikuwepo hivi. Kwa sababu uhusiano wako na jamii ndio unapimwa kwenye hayo maeneo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie. Yaani sisi kule mitaani kwetu tusiwe miongoni mwa watu wanaosemwa vibaya kwa sababu ya tabia mbaya. Kusemwa vibaya kunaweza kuja kama jaribu, kama namna ambavyo Kristo alinenwa vibaya wakati fulani. Lakini sio, haikuwa kwa sababu ya tabia mbaya, ilikuwa ni kwa sababu ya kweli aliyokuwa anaisimamia. Unapokataa kujihusisha na uovu, utasemwa vibaya. Unapokataa kwenda kwenye vikundi visivyokuwa na maana, utasemwa vibaya. Lakini umekataa kwenda kwenye msiba, jamani. Umekataa kwenda kwenye harusi, jamani. Umekataa kwenda kuona mgonjwa, jamani. Umekataa kusaidia kuzoa takataka, kufanya usafi wa mazingira, umekataa. Ah, jamani. Sasa inakuwaje hapo? Hebu muulize jirani yako, sasa inakuwaje? Inakuwa changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hayo maeneo matatu yanaleta tafsiri ya afya ya akili. Kwa hiyo mwambie jirani yako kama umechoka, elewa kwamba alikuwa anatoa tu tafsiri ya afya ya akili. Yaani huu muda wote nilikuwa na define afya ya akili. Nilikuwa najaribu kutoa tafsiri ya afya ya akili. Lakini hiyo tafsiri ya afya ya akili, naamini hata tukisema somo limeishia hapo, unatakiwa uondoke ukiwa umepata kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa kifupi tuangalie magonjwa ya akili ni nini, ili tunapoendelea na segment inayofuata tuweze kuelewa.